لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Hakika Mwenyezi Mungu amekunusuruni katika mapigano mengi, na siku ya Hunaini ambapo wingi wenu ulikupandisheni kichwa, lakini haukukufaeni kitu, na ardhi ikawa dhiki kwenu juu ya upana wake, kisha mkageuka mkarudi nyuma.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini, na akateremsha majeshi ambayo hamkuyaona, na akawaadhibu wale waliokufuru, na hayo ndiyo malipo ya makafir.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu atawasamehe watakao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Enyi mlioamini, hakika washirikina ni najisi. Kwa hivyo wasiukaribie msikiti mtakatifu baada ya mwaka wao huu. Na ikiwa mnahofia umaskini, basi Mwenyezi Mungu atakutajirisheni kwa fadhila yake akipenda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Piganeni na wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaharimishi alivyoharimisha Mwenyezi Mungu na mtume, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa waliopewa kitabu mpaka watoe kodi kwa hiari yao hali wametii.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika Mwenyezi Mungu amekunusuruni na maadui zenu mara nyingi katika vita kwa nguvu ya imani yenu. Na mlipoghurika na wingi wenu katika vita vya Hunaini, kwanza Mwenyezi Mungu alikuachieni wenyewe. Wingi wenu usikufaeni kitu. Adui akakushindeni, na kwa shida ya kufadhaika mkaiona ardhi kuwa ni nyembamba, msiweze kupata njia ya kupigana wala kuokoka kwa murwa. Wengi wenu wakawa hawana njia ya kuepuka ila kukimbia. Mkakimbia kwa kushindwa na mkamwacha mtume na waumini wachache tu. Vita vya Hunaini walipigana Waislamu na kabila mbili za Thaqif na Hawazin. Jeshi la Waislamu lilifika kiasi ya watu 12,000 na makafiri walikuwa 4,000, na walipigana kwa ukali kwa kuwa lilikuwa wakishindwa wao, basi ibada ya masanamu itatoweka kabisa kwa Waarabu, kwani Makka ilikuwa ndiyo kwanza kushatekwa. Majeshi mawili yakapambana, waumini kwa wingi wao nao uliwapandisha kichwa, na wale makafiri na uchache wao wakali. Kwanza makafiri wakashinda kwa kuwa Waislamu walighurika kwa wingi wao wakajiona, lakini mwishowe vita vikaishia kwa kushinda waumini. Funzo la hapa ni kuwa wingi sio unaopelekea ushindi, lakini nguvu za kimoyo na imani. Tena mkapata himaya ya Mwenyezi Mungu, akateremsha utulivu juu ya mtume wake, na akaujaza utulivu katika nyoyo za waumini. Na kwa kuungeni mkono kwa malaika jeshi lake waliotia imara miguu yenu. Nanyi hamkuwaona malaika hao. Na Mwenyezi Mungu akawaonjesha maadui zenu machungu ya kushindwa. Na hayo ndiyo malipo ya makafiri duniani. Kisha Mwenyezi Mungu atakubali toba ya mtakaye katika waja wake na amsamehe dhambi zake pindi akirejea kwa usafi wa moyo. Na Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa kusamehe, mkunjufu wa kurehemu. Enyi waumini, washirikina kwa sababu ya ushirikina wao wamejinajisi nafsi zao, nao wamepotea katika itikadi. Msiwaachilie kuingia msikiti mtakatifu baada ya mwaka huu, yani 9 Hijra. Mkichelea ufakiri kwa kukatika biashara, Mwenyezi Mungu atakupeni badala yake na atakutoshelezeni kwa fadhila yake akipenda. Hakika Mwenyezi Mungu anayajua mambo yenu yote na mwenye hikma katika mipango yake. Enyi mlioamini, wapigeni vita makafiri katika watu wa kitabu wasiomwamini Mwenyezi Mungu kwa imani iliyo sawa, wala hawakiri kuwa kuna kufufuliwa na kulipwa, wala hawayashiki aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawaishiki dini ya haki, nayo ni Uislamu. Wapigeni vita mpaka waamini au watoe jizya. Nao wamenyenyekea na watiifu, si wenye kuasi, wasaidie katika kujenga mfuko wa Kiislamu. Jizya ni katika kipato muhimu katika madukhuli ya serikali ya Kiislamu. Kodi hii ilikuwa baina ya dirham 8 na 40. Kila mtu mmoja katika Mayahudi na Wakristo na waliokuwa kama wao akitozwa dirham 12. Akilazimishwa kulipa mwanamume aliyekwisha baligh na mzima wa mwili na akili, na kwa sharti awe na mali ya kuweza kutoa. Wanawake na watoto walisamehewa, na vile vile vizee, kwa sababu hao hawapigwi vita wala hawatozwi vipofu na wasiojiweza ila wakiwa matajiri. Kadhalika hawatozwi mafakiri na maskini na watumwa, wala hawakutakiwa kutoa mamonaki, yani mapadri wanaojitenga na watu. Na asili ya kutozwa jizya ni ulinzi wa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ahalil kitab, watu wa Biblia na walio kama wao, hawakulazimishwa kuingia vitani kulinda nchi wala kujilinda nafsi zao. Kwa hivyo ilikuwa ni haki wao watoe kodi kuwa ni badala ya ulinzi na manufaa mengine ya dola wanayoyapata na wanastarehe nayo. Pia ni badala ya wanachokitoa Waislamu, kwani Muislamu anatozwa ile khumsi 1 katika 5 ya ngawira. Anatozwa zaka ya mali na zaka ya fitri na kafara mbalimbali kwa kulipia makosa. Kwa hivyo ikawa hapana budi kuchukuliwa kodi kutokana na asiyekuwa Muislamu badala ya yote anayoyatoa Muislamu kwa maslaha ya wote na kwa ajili ya mafakiri na wasiokuwa Waislamu.
Wala haikukusudiwa kutozwa kodi kuwatia unyonge au kuwatia adabu, kwani haya hayaambatani na uadilifu wa Uislamu, wala hayakubaliani na makusudio yake.